Karibu, tuko katika mafunzo ambayo yanatolewa hapa kwa wawakilishi wa Baraza la Wawakilishi hapa Zanzibar, na kikubwa ni kuweza kuangalia mapitio ya miradi mitatu ambayo inatekelezwa na Wizara ya Kilimo. Mradi wa kwanza ni mradi wa Sumkuvu, lakini mradi mwingine ni mradi wa umwagiliaji maji na mradi mwingine ni mradi wa nzi wa matunda. Ni namna gani miradi hii inavyotekelezwa, lakini nia na madhumuni wao waweze kujifunza zaidi ili kuhakikisha wanapeleka taaluma hii kwa wananchi ambao wao ndio wasemaji wao, wao ndio wawakilishi wa wananchi. Ndio maana leo tuko hapa Wizara ya Kilimo kwa ajili ya wao kujifunza. Hii ni Sajuki Online TV na mimi ni Johnson Daba, na kuingiza ndani sasa kwenye mafunzo upate kufahamu kidogo.
Sumukuvu ni kemikali ambayo inazalishwa na kuvu. Kuvu ni Kiswahili cha fungus. Sasa hawa kuvu wanaota katika mazao mbalimbali. Hawa kuvu wakipata mazingira ambayo yanawawezesha wao kutengeneza hiyo sumu, ndo wanazalisha sumu ambayo tunaiita sumukuvu, ambako kwa Kiingereza wanasema mycotoxins. Mazao yanayoathiriwa zaidi na sumukuvu ni nafaka, ikiwemo mahindi, mtama, uwele au viungo kama pilipili manga, ama binzari manjano, tangawizi, lakini vile vile mbegu za mafuta kama karanga na alizeti, na vyakula vya jamii ya mizizi kama vile mihogo. Kwa hiyo ni bora sana elimu ikatolewa ili tuweze kupunguza hili tatizo kutokana na gharama yake hata katika kupima. Lakini pia shida katika serikali yetu ni masuala ya uwepo wa sera like food safety policy ambako unakuta hatuna. Kwa hiyo vitu vingi vinakuwa havifanyiki vile inavyotakiwa. Lakini na kanuni na taratibu za kuhakiki viwango vya sumukuvu. Kwanza unakuta taasisi nyingine hazina mashine, taasisi nyingine zina mashine ambazo zinaweza kusema sumukuvu ipo ama haipo, lakini haiwezi kusema ipo kwa kiwango gani, ambacho nacho ni muhimu zaidi. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo yanayochangia kuwepo na hilo tatizo. Na ndio maana sasa katika hili swala zima na TANIPAC wanasema kwamba lazima tuwahusishe wadau wote. Yaani semina yoyote inahusiana na masuala ya sumukuvu lazima tuhusishe wadau wote wa kilimo, wa afya, wa biashara, ili wote waweze kupata elimu.
Baada ya kuona mafunzo ambayo ndani yanaendelea kuhusiana na swala zima la sumkuvu, namleta muhusika kutoka TANPAC. Yeye anakuja anatuelezea kwa nini ni muhimu hasa kuendeleza mafunzo haya au kuyatoa mafunzo haya hususan kwa wawakilishi na wadau wengine mbalimbali. Je, yana tija? Ni kufahamu tu sumkuvu au nini hasa dhamira yake?
Naitwa Dr. Happy Magoha, ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania katika kitivo cha sayansi na ni mkuu wa idara ya biolojia na sayansi ya chakula. Katika mradi wa sumukuvu tunasema ni muhimu kuhusisha wadau wengi na ni muhimu kutoa elimu kwa mapana zaidi. Na tunasema hivyo kwa sababu gani? Tunasema hivyo kwa sababu uchafuzi wa sumukuvu unatokea katika mnyororo mzima wa thamani wa chakula. Kwa maana hiyo sasa ni muhimu kuwahusisha kuanzia mkulima, msafirishaji, mfanyabiashara, lakini hata yule ambaye ni mama labda anaandaa chakula cha nyumbani, ili aweze kujua ni jinsi gani anatakiwa kuandaa mazao yake, kuandaa chakula chake ili kuweza kuzuia uchafuzi wa sumukuvu. Baada ya hizi semina, tungeomba wadau waweze kufanya yale ambao wamefundishwa. Yaani tuhakikishe kwamba kila mtu katika hatua yote ambayo anashughulikia mazao aweze kuhakikisha kwamba anazuia uchafuzi wa uzalishaji wa kuvu ambao wanapelekea kuzalisha sumukuvu.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo umejifunza. Hebu sasa tupate nafasi ya kuzungumza na wawakilishi ambao wao wamefika katika mafunzo haya. Nini ambacho kipya wamejifunza kwa siku ya leo? Nini ambacho kimewajaza, kimewapa uelewa zaidi juu ya swala zima la elimu na mambo mengine? Hebu twende tutazame michango ya wawakilishi waliofika hapa, kisha tuweze kuwasikia nini ambacho wao wamejifunza.
Mimi naitwa Profesa Omar Fakih Hamad, ni mwakilishi wa jimbo la Pandani na pia ni mnadhimu wa ACT Wazalendo katika Baraza la Wawakilishi na pia ni mjumbe katika kamati ya bajeti. Nimekuja hapa katika semina hii ya kujifunza kuhusu sumukuvu pamoja na jinsi ya kupambana na inzi wale wa matunda pamoja pia na mradi wa miundombinu ya umwagiliaji. Kwa kweli ni muhimu kwa kiasi kikubwa kwa sababu yote yanaenda sambamba na ukuaji wa uchumi pamoja na biashara pamoja na afya za wananchi.
Kwa hiyo yote mambo matatu yaliyozungumzwa yanaenda sambamba. Ni muhimu wananchi, wawakilishi pamoja na wananchi pia kufunzwa na kuyaelewa ili tuweze kuenda kwa vitendo kwa sambamba bila kuacha wengine nyuma. Mradi wa kupambana na inzi wa matunda pia ni muhimu sana kwa sababu nchi yetu ni nchi ambayo inategemea kwa kiasi kikubwa uzalishaji wa matunda, maembe na kadhalika, na nzi wamekuwa wakiathiri sana, lakini mradi huu unaonyesha kuna dalili nzuri za kupambana nao na kuwaangamiza kama wananchi watakubali kufuata maagizo tunaopewa na wataalamu, yakiwemo kutumia dawa ambazo zinatakiwa kutumika kila mwezi mara moja.
Mimi jina langu naitwa Asa January Joseph, mwakilishi wa viti maalum kupitia nafasi za wanawake kwa mkoa wa Kusini Pemba. Tumefaidika sana. Tuwashukuruni, tumeshukuru sana kwa kuandaliwa mafunzo haya, kwa sababu kwa mfano swala hili la sumukuvu ni swala ambalo linaikwaza sana, ambalo ni geni katika jamii. Kupitia mafunzo haya sisi kama wawakilishi tutakwenda kuwaelimisha jamii kuhusu elimu hii tulioipata hapa, na wao watajua kwamba kuna umuhimu wa kuweza kupima mazao yao pindipo pale wanapoyavuna, ili waweze kujua kwamba yako kwenye athari au la.
Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Tumetamatisha hapa. Hii ni Sajuki Online TV. Endelea kusubscribe channel yako vizuri kabisa kupitia YouTube kwa kubonyeza hicho kidude hapo cha subscribe, pia bonyeza notification kwa ajili ya kupata taarifa na habari mbalimbali. Sisi tukiweka taarifa tu wewe inakufikia. Mimi ni Johnson Daba kwa niaba ya mpiga picha wangu Ibidi Homar Imid. Kwa heri kwa sasa.